Cha Waondo katika eneo bunge la Suba Kaskazini leo wameandamana kupinga kuachiliwa kwa washukiwa wanaohusishwa na ubakaji na mauaji ya mwanafunzi wa shule moja ya msingi eneo hilo. Brian Odhiambo na taarifa hiyo kutoka Homa Bay.
Maandamano haya yamezuka baada ya mahakama kuachilia huru washukiwa waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya ubakaji na mauaji ya mwanafunzi huyo ambaye mwili wake ulipatikana kichakani wiki chache zilizopita.
Wadwaro haki Mary Tresa.
Mwanafunzi huyo wa shule ya msingi katika kijiji hicho aliripotiwa kushambuliwa alipokuwa akitoka shuleni kuelekea nyumbani. Mwili wake ulipatikana siku iliyofuata na alibainika kuwa alibakwa kabla ya kuuawa.
Tell us, why did they release suspect? They were just saying one raping, but murder they didn't say about.
Na jana niligundua kweli serikali haiko hapa Kenya. Ni serikali ya kutafuta tu pesa, sio ya kutafuta haki ya mtoto. Mnisaidie jamani.
Wakazi sasa wakisema kuwa kuachiliwa kwa washukiwa hao kumewaacha wanawake na wasichana wa kijiji hicho katika hali ya hofu.
We don't have any problem with the suspects. The only problem we have, if the suspect were proven innocent, now who are the killers of this innocent girl? Yes. Can the government produce the killers of this innocent girl? And by releasing the suspect to come and stay with us, what is the insecurity within the women in this community?
Wananchi wanasema kuachiliwa kwa washukiwa hao ni kinyume na haki za watoto na wanawake.
Watoto wamefunga shule. Kuna wamama wanatembea. Tutakimbia tukienda wapi? Tutatembea namna gani? Na washukiwa wamerudi area.
Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.